We mama vipi? Umenishtua. Ema ni hayo mambo yako bwana.
Siku zote binti yangu, uongo usambaa kuliko ukweli, lakini mvumilivu utafuta ukweli mpaka mwisho. Kuwa makini.
Mama, mbona sikuelewi?
Ukweli utabaki kuwa ukweli.
Mwanangu, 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 mwanangu.
Hakuna siri ya watu wawili. Siri ni ya mtu mmoja tu ambaye ni mimi ninayeweza kutunza hii siri. Itabidi nifanye plastic surgery ili nibadilike muonekano wangu. Hii sura hainistahili kwa sasa, inabidi nionekane kwa sura nyingine. Pole yako wewe uliyemuua mwanao. Nisamehe sana mume wangu kwa kusababisha unyonge. Nisamehe Mwenyezi Mungu, ila sina jinsi.
Kaka. Hoi, nakosa pulling kabisa. Ila kaka, kitambi hicho.
Ah, mwanangu. Yaani bora nipe mazoezi kama hayo kupata mwezi mmoja.
Hmm?
Kitambi kinakuja mwanangu. Unajua mwili maisha yalivyo. Wewe acha.
Ila ndugu yangu, unajua mke wangu ananitesa sana.
Eh?
Mwanamke ananitesa yule.
Kaka, ni janga la dunia. Sasa hivi alikuwa ndani ya ndoa, anatamani kuwa nje ya ndoa. Kwa hiyo usiingize vitu vidogo vidogo kichwani kama hivi.
Maisha kaka. Sometime ukija kutuona tumepotea, usiseme mwanangu aje kuniambia.
Acha imani mbaya mbaya.
Vipi tena kule? Vipi tena? Unajua madogo wa sasa hivi wanatafutaga vifo tu. Washashiba.
Madogo washashiba ubwabwa na maharage.
Hivi unaelewa kweli?
Sasa watoto wanaonekana baba wa kambo.
Watauana hao, watauana.
Eh.
Vipi bwana? Mwache mwana. Una shida gani hapo?
Kwa mwanamke uliacha mimi nimuue mwanangu?
Eh? Ulifanya nini? Eh? Au nichezea mchezo? Au ndio drama zenyewe? Nitakutafuta.
Samahani kaka, nakuomba mara moja. Najua unijui kakaangu, ila mimi nakujua vizuri sana.
Sawa, nakusikiliza. Hebu twende kwenye point kwanza, manake na mambo yangu nataka niwahi. Hebu ongea na kusikiliza.
Yule mtoto uliyemuua wa Brian ni mwanao.
Nasemaje?
Nenda kamuulize mchepuko wako. Amwambia kwambia ukweli, niachie. Yule mtoto uliyemuua wa Brian ni mwanao. Ni mwanao.
Unasemaje?
Nenda kamuulize mchepuko wako.
Kila ndugu, kila rafiki wameamini simulizi la mdomo mmoja. Nabaki nikimtazama kioo, nauliza nafsi yangu, ni nani muuaji wa kweli? Hukumu ya haki ni ipi?
Wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Na sababu nini?
Baba aniita kule
Fanyaje?
yaani baba ananitania. Nishawaambia napenda kunitania.
Sasa kupigana. Hebu nje huko. Nje huko.
Hebu subirini kidogo. Kwani wadogo zangu, nyinyi ni ndugu?
Ndio ndugu yangu hapa.
Sasa shida nini mnapigana?
Baba kila siku ananunulia nguo nzuri, mpya, mimi anunulie. Anasomesha shule nzuri, mimi nasomesha shule nzuri. Sasa ndo mambo gani? Yaani special nikorofisha. Mimi nitaumiza huyo.
Ah, tulia.
Mama, shikamoo. Nakusalimia.
Siku zote Adam aliponzwa na Hawa kwa sababu kosa la Adam hakumtafuta nyoka. Mtafute adui yako binti, ili uweze kuupata ukweli.
Mama, mama, nachelewa.
Anakuja mwanangu.
Sawa. Asante. Sasa mama, kaka mkubwa anarudi lini?
Atarudi mwanangu. Sawa.
Sawa. Basi ilikuwa inanifuata hadi hapa. Sasa hivi wewe ndo unafanya kunisindikiza mama. Hii yote kwa sababu hatuna tu hela mama.
Ni kweli mwanangu, lakini nitapambana hali irudi kama awali. Sawa?
Ndio.
Usijali, naomba twende shule, mengine tutayafuatilia mdogo mdogo, sawa?
Sawa.
Nisikilize mdogo wangu kwa makini. Kwa hiyo hizi changamoto zinaletwa na wazazi, si ndio? Sasa Mboi, huyu ni ndugu yako na huyu ndo kakako wa baadaye, sio kama unanielewa. Babako ukiona na kununulia nguo hajambebea ndugu yako, msahihishe. Muda mwingine kumsahihisha mzazi sio mbaya, sio? Umenielewa? Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Wewe ni mwanaume na huyu ni mwanaume, sawa sawa. Babako amekupeleka shule nzuri, hakikisha na huyu anampeleka shule. Mrekebishe babako. Nikuulize swali dogo, mdogo wangu, anachokifanya babako ni sawa? Dogo, haya yote ambayo anafanyiwa huyu, naelewa unastahili kufanyiwa, si ndio? Lakini mzazi wako hakukufanyia hivyo, hilo ni kosa. Lakini makosa kama hayo usitumie hasira kuyarekebisha, tumia maneno yenye hekima kwa baba yako, sawa sawa.
Afu nyinyi watu wanaume, sawa? Nyinyi ndio taifa la baadaye. Baadaye mje kama kuwa mimi na huyu. Sawa?
Sawa.
Hii ni leo, alafu hii ni kesho yenu. Kwa hiyo nyinyi mpendane ili mpaka mfikie umri kama wetu sisi, muwe marafiki kama tulivyo mimi na huyu. Sawa?
Sawa.
Peaneni mikono.
Nakumbatia nini? Msipigane tena.
Sawa.
Mnaniahidi hivyo?
Ndio.
Ah, poa.
Nendeni.
Vipi ndugu yangu? Kwema. Mimi kuna maswali najiuliza kichwani. Sijui utanisaidia kunijibia.
Maswali gani?
Hivi wewe una ndugu gani na Brian?
Brian mimi ni mama yake mdogo, ambaye ni mke mdogo wa baba yake. Na Brian alitambulishwa kwangu, ambaye ni mtoto mkubwa wa mume wangu. Na mume wangu alihofia kwenda kunitambulisha kwa mama yake Brian, akihofia kwamba tutagombana. Akaamua amlete mtoto amtambulishe kwangu. Kwa hiyo Brian ni mtoto wetu mkubwa na anamkubali ni mtoto wangu. Ni vitu vingi ananisaidia yule mtoto. Kama hivi baba yake hayupo, yeye ndo msaada kwangu na katika familia yangu. Kwa sababu nikihitaji kitu yeye ndo anayenisaidia na ndo anayekuwa karibu sana na mimi. Na ndio jukumu ambalo aliachiwa na baba yake kwamba yeye ndo atakuwa kiongozi wa familia yangu. Maybe akiwa hayupo na tayari mzee hayupo. Kwa hiyo ni mwanangu yule na natamani kula aliko nimtoe, nimsaidie. Maana yeye ndo kila kitu, lakini nashindwa sasa nianzie wapi. Natamani atoke kule.
Pole. Basi mimi nikajuaga yule ni mwanao kabisa. Na vipi kuhusu mama yake?
Mama yake Brian yuko hospitali. Na nahofia kwenda pale kujitambulisha kama mke mdogo. Naweza kuongeza matatizo. Kwa hiyo nasubiria akikaa sawa au akipona akitoka hospitali, nitaenda kumuona na nitajitambulisha kwake. Lakini kinachonichanganya mwanangu Tony, yaani kabla la Brian halijaisha, mwanangu ametoka ameenda South.
Umeona changamoto hizo?
Kana michezo yako tu zamani ulikuwa hivyo hivyo.
Kaka, situation yao madogo ni sawa na situation ya kwangu mimi na mdogo wangu.
Acha masiara.
Ndoa ina mambo mengi sana kaka. Na ndio maana nimekuambia kwenye ndoa yangu kuna changamoto. Na mimi nahisi kama nitaanzisha kizazi kama hichi kaka.
Usinene, ujue kinywa kinachonena unajenga maisha ya kesho. Usinene kitu kibaya kama hiyo, sio maisha mazuri. Kwa sababu nawaza labda ni mzazi anakuwa hayuko sahihi, Au mzazi hayuko makini na watoto mpaka unampenda huyu huyu umpendi. Wote ni watoto wako. Kwa hiyo usinene kitu kama hicho mwanangu.
Ngoja nikuulize swali moja kaka. Unaoa mwanamke ili utafute amani ya moyo, lakini ukiingia ndani ya ndoa hukutani na amani ya moyo, unakutana na matatizo.
Kwa dada.
Hivi unadhani mimi nitakaa ndani kwenye matatizo au nitatoka nje kuitafuta amani ya moyo?
Yaani sijui nini nifanye. Nachanganyikiwa mwenzangu. Ndugu yangu.
Sikia nikwambie. Mimi nakushauri na mtaalamu.
Kwa mtaalamu tena? Yaani mtaalamu
Yaani tunaenda njia hii, njia nyingine, yani upande wa pili.
huo upande wa pili ni nini? Yaani mtaalamu kitu gani? Sijaelewa.
Yaani kuna mtaalamu ni noma, dakika tu mambo yamejipa. Mtoto anarudi, wa polisi anatoka.
Huyo mtaalamu vipi? Sijamuelewa.
Mganga, funguka akili wewe.
Mganga. Hapana. Mganga tena?
Ndio.
Sasa mganga amehusika vipi hapa?
Mganga kahusika vipi? Yaani sikia nikwambie, tukienda kule ni faster mtoto anaruhusiwa. Mnaambiwa ile ile kesheni muombe, afu amjui anakuja saa ngapi. Funguka nenda upande wa pili. Mwanao kwa aliko South kawaida yao ni kuna ni maunga.
Wewe mchawi au?
Mimi ndo nakwambia mwanao anabuya unga uko South alipo.
Koma wewe. Naomba uachane na mimi.
Shauri yako. Kila ninapomwelekeza twende kule kwa mtaalamu, mambo yako yatakaa sawa, watoto wataruhusiwa. Hataki kuelewa. Atajua mwenyewe bwana Mungu wake.
Kila ndugu, kila rafiki wameamini simulizi la mdomo mmoja. Nabaki nikimtazama kioo, nauliza nafsi yangu, ni nani muuaji wa kweli? Hukumu ya haki ni ipi? Kama shahidi wangu ni
Natamani sasa hivi leo kesho niwe mwanamke mwingine, ila nawaza atakuwa kama yule nayemtaka, maana hata huyu niliye naye sasa hivi sikuwaza kama atakuwa hivi.
Kutoka nje sio suluhisho, ila kama baba sahihi unatakiwa utengeneze amani ya moyo wewe, sababu yule mwanamke unayemuoa haji na amani, bali amani inapatikana pale nyumbani kwako. Kama usipokuwa makini wewe baba, kila siku unaharibu sana. Mzazi anawaza ndoa inakutesa. Baada ya ndoa unataka kuongeza ndoa nyingine, yaani ukutese tena. Ndio hivyo.
Sasa niwe single kaka?
Kuwa single raha.
Kesho kama kawaida.
Oh, niamshe mwanangu mapema kweli. Kama leo hivi mwanangu, unyamwezi sana yani.
Hamna noma kaka.
Poa poa.
We kaka, unashtuka shtuka nini? Yaani wewe umesimama hapo watoto wanapigana, wangeuana wewe upo. Hivi unadhani una akili kweli unaposimama tu unaangalia watoto wanapopigana? Mwangalie kwanza na midevu yake. Mkaka mzima akili hauna.
Samahani dada. Unajua hili tukio sio mara kwanza kuona. Sasa kumtokea nilikuwa na rafiki yangu Brian.
Unasema Brian.
Ni rafiki yangu lakini sasa hivi yuko ndani.
Brian. Brian huyu aliyokuwa magereza? Au Brian yupi?
Watoto shida nini? Sawa, msipigane tena barabarani. Sawa. Asa dada, samahani sana, nilikuwa mbali ndio maana nimetokea hivyo. Sio kama nilikuwa nashuhudia kama nashuhudia movie, hapana.
Yaani wewe mwanaume mzima unaacha watoto wanapigana, wangeuana je? Na wewe umesimama hapo kama roboti.
Kuna vitu vingi kichwani ambavyo vinafanya iwe hivyo.
Yaani kaka, ukiwa unatembea barabarani, hawa ni watoto au wewe kaka hujawahi kuzaa? Hauna kizazi?
Dada, sikiliza nikwambie, hii ni dunia. Na dunia ina vitu vingi sana ambavyo bado hujavifahamu. Kila la heri.
Sio kila la heri, uangalie kuna watoto. Yaani unaacha watoto wanapigana, wewe umesimama tu kama sanamu. Hivi alisema Brian. Brian. Kwa hiyo ni ndugu yake Brian au nani yake? Aya, wanangu nendeni nyumbani msipigane tena watoto wazuri eh.
Kuna moto jamani, kuna moto. Kuna moto jamani, kuna moto.
Ndugu, kila rafiki wameamini simulizi la mdomo mmoja. Nabaki nikimtazama kioo, nauliza nafsi yangu, ni nani muuaji wa kweli? Hukumu ya haki ni ipi kama shahidi wangu ni uongo wa damu yangu? Ni wapi uso wako, e Mungu, unapopigwa mihuri juu ya roho isiyo na hatia? Kwa nini mfano wako unafungwa kwa nira ya maneno ya udongo? Je, ni kweli tumeumbwa kwa sura yako ama tunavunjwa na ndimi tulizoziumba sisi wenyewe?